Na nimesema awali, lengo ni kuongeza ule ushiriki wa wafanyabiashara wanawake na vijana ambao wanafanya zile biashara za mazao na mboga mboga ambazo ziko kwenye ule utaratibu uliorahisishwa ambao tunauita ni STR, kujaribu kuwajengea uwezo hawa wajasiriamali, si ndio, ambao hawafahamu hizo taratibu ya hizo biashara za kilimo, hasa kwa wanawake na vijana ambao ndio walengwa wakubwa, na imekuwa ndio ajenda ya dunia kwamba lazima tuwawezeshe hawa kwa sababu ndio taifa la leo. Lakini pia kuwa na jukwaa la mawasiliano, si ndio, ili kuweza kuondoa vile vikwazo na kuona zile athari ambazo zinasababishwa na hivi vikwazo ambavyo vipo kisheria, lakini tunaweza tukaangalia namna ya kupunguza ukali wa hivyo vikwazo.
TCCIA katika juhudi za kuinua wanachama wake imeandaa mafunzo haya kwa vijana na jinsi zote wanawake waweze kufanya biashara za nafaka, matunda, mboga mboga zinazovuka mipaka kwa kutumia fursa zilizowekwa na serikali zetu kwa biashara ndogo chini ya ada ya dola 2,000.
Na mafunzo haya yanawalenga vijana, wanawake, lakini wajasiriamali wadogo ambao wanafanya biashara zao maeneo ya mipakani, ambao wanavusha biashara zao kwenda maeneo jirani. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa mafunzo haya yanaenda kuleta matokeo chanya, na yale ambayo tuweza kufundishwa hapa yataenda kutusaidia. Hatutayaacha hapa hapa, si ndio wana mafunzo? Tutaenda kuyafanyia kazi ili kuweza kufanya maendeleo katika biashara zetu za kila siku.
Kwa kweli ninawahimiza kuweni wafanyabiashara wajasiriamali na mtajiokoa na familia zenu zitaishi vizuri. Wengi wamekuwa wanaogopa kwamba labda pale custom kuna ushuru, kuna unyang'anyi. Hapana, jaribuni kuuliza. Semina hii mimi nimeishuhudia mara nyingi sana, imenifundisha sana, imenitoa uoga. Wengi wanaogopa hata maskari, lakini maskari wameletwa kwa ajili ya kutusaidia na wanatuelekeza. Kwa hiyo unapokuwa umekutana na askari, we muulize, atakusaidia, atakuelekeza unaenda wapi, unapita wapi, na utapita, utaenda Kenya, utafanya biashara, utapata pesa, utachenji bila kuibiwa na utaendeleza maisha yako vizuri.
Mimi niwaombe vijana wenzangu wachangamke. Boda hii ya Sirari ni boda nzuri, wachangamkie fursa hii ya ujasiriamali, tuweze kuhakikisha tunafanya biashara ili tuweze kutanua wigo kwa kiuchumi na kuweza kusaidia nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Flaviana Chanila, ni membership officer kutoka TCCIA makao makuu. Tuko hapa mkoani Mara Sirari kwa ajili ya kutoa mafunzo na kuelezea huduma tunazotoa kwa wajasiriamali wetu na pia wanachama wetu. Lakini vile vile sasa hivi tuna mradi kama TCCIA, sasa hivi tunafanya mafunzo ya safeguard na gender. Tunawajengea uwezo wa wafanyabiashara ambao ni wajasiriamali kuweza kujitambua, kuweza kuelewa nini maana ya safeguard, watajisaidia vipi, na masuala ya gender, jinsia itafaidika vipi, hasa jinsia ya kike ambayo yenyewe imekuwa ikiachwa nyuma kwenye masuala mazima ya usafirishaji au biashara zinazovuka boda na zimekuwa zikikutana na vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kuwajengea huo uwezo, na tukitoka hapa ni mradi ambao ni endelevu, tutaendelea kuwajengea uwezo. Sasa mwitikio umekuwa ni mkubwa na tumekuwa tuna mfumo wa NTB, wanaripoti changamoto za wanazokutana nazo ambazo sio za kimfumo wa kiforodha. Yamkini alikutana na changamoto yoyote upande wowote ambao ni huko tofauti na mfumo na hizi ushuru wa kiforodha. Imekuwa ikisaidia, huu mfumo umekuwa ukisaidia, wakiripoti wanasaidiwa mapema sana, wanaweza kutatuliwa changamoto zao na bidhaa zao kuweza kwenda nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna hatua kubwa imefanikiwa, tumepiga hatua kuweza kuwawezesha hawa wakina mama na vijana kuweza kuvuka bidhaa zao kwenda nje kwa kutumia hizi certificates of origin na pia kutumia hii mifumo ambayo tuko tunaendelea nayo. Kama sasa pia tuna huo mfumo wa NTB na tuna mfumo wa certificates of origin ambao mwisho wa siku mfumo tunategemea utakuwa ni 100% online, mteja atakuwa anafanya mwenyewe na kuweza kumsaidia kupunguza gharama za usafiri kuja ofisi zetu na pia kumpunguzia zile gharama ndogo ndogo za hapa na pale na pia muda. Kwa hiyo itakuwa anajifanyia mwenyewe, mwisho wa siku inaenda moja kwa moja inasomana na mifumo mingine Anaweza kusaidika. Kwa hivyo kuna hatua kubwa sana tumeifikia katika hii mifumo yetu na pia katika kuwawezesha kina mama wajasiriamali na vijana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.